Namna mlivyo na hamasa kubwa na mmehamasika kweli kweli, jambo ambalo pia mmetutia moyo kama wadhamini kuona kwamba mahali hapa hatujapoteza. Mko vizuri na saluti kwenu watu wa eneo hili. Naitwa Stella Simon Fiyao, ni mbunge viti maalumu kutoka mkoa wa Songwe na mdhamini wa mashindano ya Stella Fiyao Cup ndani ya wilaya ya Ileje. Mashindano haya tulianza tarehe 14 mwezi wa 10 baada ya kuhitimisha ligi ya Stella Fiyao Cup ambayo ilikuwa inafanyika katika wilaya ya Momba, jimbo la Tunduma. Kwa baada ya kuhitimisha tukashuka Ileje sasa ambako mashindano tumeanza tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa sasa tuko katika robo finali. Na robo finali hapa tunawapata washindi wa 8 bora ambao pia ni washindi watakaopata zawadi. Timu zote ambazo zimefanikiwa kuingia kwenye 8 bora zitapata zawadi. Kila timu itapata zawadi ya seti moja ya jezi na mpira mmoja. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye nusu fainali. Baada ya nusu fainali tutaingia kwenye fainali yenyewe. Fainali ambayo itakuwa pia na zawadi. Mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi milioni 1, mshindi wa pili atapata shilingi 500,000, mshindi wa tatu atapata shilingi 100,000. Lengo kubwa la haya mashindano ni kuibua vipaji vya vijana wetu kutoka chini kwenda juu. Na kama mtakumbuka mwaka 2023 nilikuwa ni mdhamini wa ligi ya mkoa ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Stella Fiyao Cup. Baada ya kuhitimisha ligi ile nilitoa ahadi kwamba sasa hivi hatua inayofuata nitakwenda kila wilaya kuhakikisha kwamba huko kwenye wilaya zetu tunawafikia vijana wengi na tunaibua vipawa vya vijana wengi. Jambo ambalo ndilo nimelifanya sasa. Kwa kuanzia nilianza na halmashauri ya mji wa Tunduma ndani ya wilaya ya Momba, lakini sasa nimefuata Ileje. Baada ya hapa tutaangalia ni wapi tunafuata. Kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Vijana wa Ileje na wananchi kwa ujumla wa Ileje wamehamasika sana. Inaonyesha wazi kabisa ni watu wanaopenda michezo. Ukiangalia hali halisi kwa kweli mahudhurio yamekuwa ni mengi, mashabiki wanatiririka kwa wingi kwenye viwanja mbalimbali, kila mahali ambapo mashindano ya Stella Fiyao Cup yanaendelea, mahudhurio yamekuwa ni mengi na mashabiki wanakuja kwa wingi sana. Neno langu kubwa kwanza, lazima tujue kwamba michezo ni afya na michezo ni ajira. Na hii nitaendelea kusisitiza kwenye mashindano yangu yote kuwakumbusha vijana kwamba wajue michezo ni afya, lakini pamoja na kwamba ni afya, michezo ni ajira. Michezo inaweza kumtoa mtu kutoka chini kwenda juu. Michezo inaweza kumpeleka mtu hatua nyingine. Michezo inaweza kumtajirisha mtu na michezo inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, wapenda michezo na timu mbalimbali ndani ya wilaya ya Ileje wasichoke. Tunatamani tuone wanafika mbali, wanaenda mbali zaidi, ikiwezekana wacheze hata kwenye timu za nje ya nchi, na ninaamini kwa hilo inawezekana. Tumia fursa hii kuwaomba wadau wa michezo mbalimbali ndani ya wilaya ya Ileje kudhamini michezo na timu zetu mbalimbali ambazo ziko ndani ya wilaya ya Ileje. Tunajua tuna timu nyingi, lakini mwisho wa siku timu zinaishia tu huku chini kwa sababu ya kukosa sapoti. Nitumie fursa hii kuwaomba wadau mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini na makundi mbalimbali waje wadhamini timu zetu ndani ya wilaya ya Ileje. Ninaamini tukiwashika mkono wanaweza kufika mbali.
Mshukuru Stella Fiyao kwa udhamini wake, asichoke dada yetu, azidi kupambana na sisi tutamuonyesha vipaji vilivyojaliwa wanaileje. Kesho na kesho kutwa watatuibua na sisi tutaonekana katika vilabu vikubwa hapa Tanzania. Shindano moja anatupa fursa vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Namshukuru dada Stella Fiyao. Mimi nampongeza azidi kuongeza spidi, na pia namkaribisha afike pia Mangwina, aongeze spidi mpaka tufike kiwango cha juu.
Tufirisha sana kwenye michezo huku kwetu ni wadhamini. Wadhamini wangekuwa wanajitokeza. Tuna vijana wengi ambao ni wachezaji wazuri ambao wanajituma kufanya kazi ya mazoezi, ambao wanaweza kufika mpaka ligi kuu.
Mashindano ya Fiyao Cup kwa kweli yameleta msisimko wa hali ya juu sana. Ukiangalia hizi timu ambazo zimefika robo finali kwa ukanda huu wa Bulambya, kwa kweli yameleta hamasa sana kudhamini mashindano. Tungefurahi kuwaona wanajitokeza kwenye ligi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ligi ya daraja la 4 ngazi ya wilaya. Tungetamani wajitokeze wa kuweza kudhamini. Na mdhamini huyu tumefurahia udhamini wake umeleta hamasa sana kiasi kwamba hata wengine wameamua kutaka kuanzisha mashindano kulingana na jinsi walivyoona mahudhurio uwanjani yanapendeza. Kwa nawaomba sana wale wanaotaka kudhamini mashindano wajitokeze. Sitawapa nafasi.
Tuongee sasa hivi basi.
Hamna.